Finally, because nimeona akiwa pale kanisani ameongea, wacha nimjibu. Nimjibu simjibu?
Swadakta anatamba, anakanyaga, anapita, anasema na wengi wanamsikiza. Swadakta mpenzi msikilizaji, karibu tena kwa idhaa yetu. Imekuwa muda, lakini kama ilivyo ada tumerudi hewani kwa sababu tunaangazia maadili na vile vile pia tunaangazia uzalendo. Sasa hapo ndipo tunapotaka kuchambua, lakini kwenda kujipigia upato juu ya gari ama katika majukwaa tofauti tofauti, ama vile vile pia hata kuingia makanisani, kwa sababu humo ndimo watu wanapoona kuwa ni rahisi kupata umati. Hivyo basi wanajitumbukiza ndani ya makanisa, baadaye kuomba nafasi ama kupewa fursa kuhutubia wananchi, na hapo basi kila mmoja anaanza kujivutia pande yake, kila mmoja anaanza kuyaongea yale ambao anaona yatamdunga yule mwenzake. Lakini mwananchi wa kawaida anafaidika nini? Na sisi ambaye pia pengine ni Wakristo ama ni watu katika dini tofauti, ni nini kinachotuingia hadi kupatia watu hawa nafasi ili wakaweze kupiga siasa zao ndani ya makanisa? Jambo hili si sawa kabisa, na haswa linapofanyika katika sehemu zetu za kuabudu. Tujaribu tujitenge na wao. Mtu akiwa ana mambo yake ya kuyaongea, mwache akatafute bustani yake ama akatafute sehemu ile ambayo itamfaa, naye aite watu mwenyewe. Lakini ikiwa unapata kuwa ni waumini wamejikusanya waje katika kanisa ili wakapate kulishwa chakula cha kiroho, alafu pale unapata wale wahudumu ala wale wenyeji wa kanisa ama wale wanaoendesha ibada wanaanza kupeana nafasi ili walishwe chafu za siasa, hapo si sawa. Kwa hivyo wale wote ambao ni wahudumu, tunawaomba watendeeni haki wale ambao wamekuja kushiriki na kutafuta chakula cha kiroho, ili msiende kuwalisha chafu za kisiasa. Unapatia mwanasiasa dakika 20 ama hata nusu saa, wanapanda pale juu, wanaanza kuchongoana, kila mtu anasema vile anavyofikiria, wengine hata wanaongea chafu, wengine wanaongea mambo ambayo hayastahili. Kwa nini haya yote yatendeke katika sehemu zetu za kuabudu? Hayo pia si maadili mema. Kwa hivyo ni vyema tu kuyaongea, kwa sababu haturuhusiwi kurekebisha wale ambao wanahusika na sehemu zile za kuabudu, lakini tunaweza tu kusema kama maoni. Kwa hivyo maoni ni kuwa tusipendelee sana kukaribisha hawa wanasiasa katika ile jukwaa la kanisa ambapo tunasema kuwa liko safi kama pamba, na wao wanasiasa pia ni wasafi, lakini kwa wakati mwingine ama kwa hasira, basi wao hubwaga chafu bila kujua ama kwa kukusudia pia. Kwa hivyo tunaweza tu kuepukana nayo ili tukatafute sehemu mwafaka ambazo tunaweza kuchapa siasa zetu, na vile vile pia pale katika sehemu ya kuabudu tukapate kulishwa chakula cha kiroho. Basi mpenzi msikilizaji, wakati mwingi tunasema kuwa mambo ambayo tunaweza kufanya sisi ni kuwapa masikio. Wakati tunaopata hiyo nafasi, basi tunawasikiza kwa makini, kwa sababu mengi wanaoyasema sio yale ambayo wanayatenda, lakini pindi wanapopata ule utawala, basi mambo mengi sana huwa wanayaweka kando na kuanza kutenda yale ambayo ni kinyume ama yale ambayo waliyakataa kuwa hayafai. Lakini tutafanya nini? Asante sana mpenzi msikilizaji. Iwapo basi haujachukua fursa yako kujiandikisha, wakati ni sasa. Na ikiwa basi umeshajiandikisha ama umesubscribe, kongole. Asante sana kwa sababu wewe ndiye unayefanya idhaa hii ipate kupeperushwa karibu na mbali pia. Asante, hadi toleo lijalo.